Karibu mtazamaji wa Kiswahili kwa mara nyingine tena, hii hapa ni Kiswahili TV, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na kuwa mmoja kati ya mwanafamilia wa karibu zaidi wa Kiswahili TV. Lakini kwa sasa naomba nikusihi uungane na mimi mwanzo hadi mwisho wa simulizi fupi hii inayomuhusu aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Mwinyi, ambavyo jambo hili lilikuwa ni kubwa sana mwaka 2009 ambapo Rais Mwinyi alipopigwa kofi na yule aliyempiga kofi kufunguliwa mashtaka na yaliyomkumba kipindi hicho. Tukio la kushambuliwa kwa hayati Rais Ali Hassan Mwinyi litaendelea kuwa mojawapo ya matukio ambayo hayatasahaulika kabisa hapa nchini au hapa katika ardhi ya nchi ya Tanzania. Baada ya tukio hilo kutokea, maswali yalikuwa ni mengi sana. Labda wengi walijiuliza huyo ni nani aliyempiga kofi rais, lakini pia alitumwa na nani na kwa nini alifanya hivyo? Tukio hili ni simulizi ya miaka 15 iliyopita na lilitokea jijini Dar es Salaam. Sasa karibu wote twende kwa pamoja. Mazingira yake ya kushambuliwa ilikuwa ni tarehe 10 Machi 2009, akiwa mstaafu Rais Ali Hassan Mwinyi alialikwa kuzungumza wakati wa baraza la Maulidi lililofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam. Lakini siku hiyo Rais Mwinyi alivalia kanzu nyeupe, baragashia ya rangi ya maziwa pamoja na koti jeusi. Hotuba yake iligusia mambo kadhaa, ila swala moja ndilo lililosababisha yeye kushambuliwa jukwaani. Ni swala gani hilo? Basi Rais Mwinyi alizungumza kuhusu ukimwi na kubainisha kuwa katika Uislamu zinaa ni dhambi. Hata hivyo, akafafanua kuwa ingawa anayefanya zinaa kwa kutumia kondom ni mdhambi, asiyeitumia ana uwezekano wa kusambaza ukimwi. Rais Mwinyi aliwahoji viongozi akasema, dharura ya mtu asiyeweza kujizuia na kufanya zinaa, mashehe na maulamaa tunafanyeje hapo? Basi akaibuka jamaa mmoja anaitwa Ibrahim Saidi. Muda mchache baadaye akatokea kijana aliyesogelea jukwaa alipo Rais Mwinyi, kisha akampiga kofi upande wa kulia. Punde si punde kijana huyo akavamiwa na maafisa wa usalama ambao walimtoa hapo mkuku mkuku. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umejaribu kumfanya hivyo? Kwa nini umejaribu kumpiga? Tukio hilo lilileta taharuki katika ukumbi huo, huku wahudhuriaji wakinyanyuka na kutazamana au kumtazama huyo kijana akiondolewa humo. Kwa nini ameweza kufanya hivi? Anampigaje rais? Anampigaje mheshimiwa? Na wengi walibaki kujiuliza. Lakini ripoti ya polisi inatoka. Kamanda wa polisi wa wakati huo wa kanda maalum ya Dar es Salaam CAPC Suleiman Kova alisema Ibrahimu alifanya hivyo kufikisha ujumbe kuwa hakubaliana na viongozi kuhamasisha matumizi ya kondom, kwani matumizi yake ni hamasa ya kufanya zinaa. Umeona? Kwa hiyo tukio hilo of course lilikuwa ni kubwa kipindi hicho, na huyo jamaa Ibrahimu wakawa wamemkamata wakamtia mbaloni, lakini baada ya kufanyika kwa tukio hilo mtuhumiwa alifunguliwa mashtaka na baadaye kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Ila je, unahisi tukio hili lilitokeaje? Wakati labda hata wakati simulizi hii naifanya, labda wewe ulikuwepo. Komenti yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV na hizi ni taarifa ambazo sisi na story ambazo tunatamani tukuletee kila siku, mtazamaji wa Kiswahili TV, kwa sababu umechagua kusubscribe YouTube channel hii, na sisi ndio tunafanya kila jitihada kukusogezea kile ambacho wewe inabidi ukipate. Mimi naitwa Simon, hii ni Kiswahili TV kutoka